Na ndio maana baadhi ya vijana ambao wanafunga harusi zao kanisani wanakuwa wanaonekana watakatifu, wakienda kwenye ukumbi wanasema we are not in the church. DJ, hatuko kanisani, hapa ni kujiachia. Na ngoja niwaambie ni kwa sababu they are really foolish. They don't know that we must maintain our status before God. Whatever we do, whether we eat or we drink, we must do for his glory. Ndivyo amesema hivyo kwenye Corinthians 10:31. Lolote mnalofanya fanyeni kwa utukufu wa Bwana. Halafu watu wanasema hatuko kwenye kanisa leo, tumeshatoka kule. Sasa kule ni changanyikeni, changanyikeni kabisa. Yaani utaona kama kuna Wakristo hapa na ni vijana uliowaona wanakuwa pale wanaitwa maids na nini, unafikiri wa maana sio chochote. Wengine viongozi wa kanisa hakuna chochote saa hiyo, wamejiarishia kabisa. Halafu anasema leo ni kufurahi. Jana tuliangalia furaha sio hiyo. Kufanya mapenzi ya Bwana ndiyo furaha yetu. Hiyo sio furaha, hiyo ni uasi. Huo ni uasi, sio furaha. Eti leo ni siku yako Bwana, hata ujiachie. Oh, ile ni siku ya Bwana au ni ya kwako? Ndoa ni ya kwako kweli? Kwa hiyo ulikuja mbele za Bwana kufanyaje? Unataka umtumie Bwana? Na ndio maana zitazidi kuharibika kwa sababu we define. Hazitasimama. Lazima watoe machozi ya kutosha.